Anaweza akafa watu wakahuzunika karibu wote, lakini kuna mtu anaweza akawa afadhali bwana. Roho ya kukataliwa. Hapo tuangalie kitu cha tatu, kwamba kazi za roho ya kukataliwa. Roho ya kukataliwa ikiwa ndani ya mtu inafanya kazi gani? Inaondoa kibali cha mtu mbele ya watu, inaondoa kibali cha mtu mbele za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kibali kikiondoka kwenye maisha ya mtu, hakuna chae. Walipokosa kibali, wengine tayari wakawa kwenye makesi, wengine tayari wanasema awekwe ndani. Mtu aliyekuwa ndani, aliyekuwa kwenye kiti, kwenye ufalme, kukosa kibali. Lakini kazi nyingine ya roho hii hapa ya kukataliwa, tunasema kufunika, kufuatilia, kufunika, kuharibu nyota ya mtu na kuitia giza ili ising'ae. Bwana Yesu apewe sifa. Kuharibu au kufuatilia au kufunika giza nyota ya mtu ili ising'ae. Nyota ya mtu ili ising'ae. Yaani Mungu aliporuhusu wewe uwepo, kuna vyanzo vya baraka alivyoviweka ndani ya maisha yako. Yaani unazaliwa namna hii, Mungu aliona wewe utakuwa mwalimu. Unazaliwa namna hii, mwingine fundi. Unazaliwa namna hii, mwingine amezaliwa au waziri. Sasa shetani kupitia roho ya kukataliwa huwa anafunika nyota ile, au anaiba nyota ile, au anaitia giza watu wasione nyota ile. Unaweza ukaenda na cheti chako kabisa, unamaliza digrii ya kwanza au ya pili, unashangaa anaajiriwa aliyemaliza diploma. Yote upewe, anapewa yule asiyestahili. Roho ya kukataliwa inafunika giza. Unaweza ukawa binti mwenye sura nzuri, mwenye umbo zuri, mwenye tabia nzuri, yaani kila kitu na sifa zote za kuolewa, lakini ukashangaa kabisa miaka inakwenda. Kuna miaka ya 30, kuna miaka inakwenda 25, 40, miaka ile inakwenda. Ni hivi, giza linafunikwa kwenye uso wa mtu ili kwamba matendo yake mema, sifa zake njema zisionekane. Kwa namna hiyo sasa utakuta baraka ambazo zingefuatana na sifa ulionayo, baraka ambazo zingefuatana na kipawa au kipaji ulicho nacho katika dunia au katika Mungu, sifa ambazo zingefanyika baraka, zingeinua maisha na uchumi wako, zinafunikwa. Wewe unashangaa tu iko hivyo. Anaweza akaingia mwimbaji hapa, anaimba ovyo, lakini unashangaa amepata kibali kilicho kikubwa kweli, alafu akawepo mwimbaji anaimba vizuri, alafu hata asionekane kama ni mtu. Iwe ni vipawa vya kiroho, iwe ni vipawa vya kimwili, yaani roho ya kukataliwa ikiwepo, unaweza ukarekodi kanda na kanda, hata wanunuzi hawapo. Na unashangaa mambo yanakuwa tu magumu kwa namna hiyo. Jina la Bwana libarikiwe. Kazi za roho ya kukataliwa. Kazi za roho ya kukataliwa. Kazi nyingine za roho ya kukataliwa ni pamoja na kumfanya mtu kuchukiwa na kumfanya mtu kufukuzwa, iwe ni kazini, iwe ni kwenye nyumba, iwe ni kwenye maeneo, iwe ni kwa watoto, iwe ni kwa wazazi, iwe ni kwenye kazi. Panaondoka hapa, hatutaki tena tukuone. Si ajabu nazungumza mahali hapa, wapo watu kabisa wameachika kwenye ndoa zao. Si ajabu nazungumza mahali hapa, wapo watoto ni kama vile wametupwa tu. Leo nataka nizungumze pole pole habari hii ya roho Imevamia makanisa, imevamia familia, imevamia koo mbalimbali. Kazi nyingine ya roho hii ya kukataliwa ni kuzuia milango ya baraka na mafanikio. Wakorintho wa kwanza sura ya 16 mstari ule wa 9, Mtume Paulo anazungumza kwamba nimefunguliwa milango mikubwa mipana ya kufaa, lakini wapo wapingao. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo hapo nazungumza roho ya kukataliwa, kwamba roho ya kukataliwa inaweza ikazuia baraka zako ambazo Mungu amekuandalia wewe. Milango ya baraka inafungwa na roho hii hapa ya kukataliwa. Tunayo mifano mingi katika Biblia, watu ambao baraka zao zilizuiliwa. Nimekwambia habari za Esau, baraka yake ya mzaliwa wa kwanza ilikuwa haki yake. Nimekwambia habari ya Yusufu. Hebu jaribu kuangalia kipawa cha Yusufu tangu nyumbani. Hiyo Mwanzo 39 ukiisoma yote, Yusufu alipewa neema ya kuota ndoto kwamba atakuwa mkubwa, kwamba Yusufu ameota miganda inamwinamia, lakini ndugu zake anawahadisia, badala ya kufurahi wao wanachukia. Roho hiyo ya kukataliwa, wanaondoka na ndugu yao, wanafika njiani, wanamfanyia shauri auawe. Anatokea mtu anamtetea, wanamfanyia shauri wamtupe kwenye shimo. Kunatokea mtu anamtetea, anatokea mtu anasema tumuuze. Yaani yote yale ya kuuawa, ya kutupwa kwenye shimo, ya kuuzwa, yaani yote yale inaonekana mtu tayari anakataliwa na nani? Anakataliwa na ndugu zake. Yale mambo ya baba na mama yake kumfokea kwamba hivi wewe, hivi umeona jua na mwezi vinakuinamia, ina maana mimi na mama yako tutakuwa tunakusujudia wewe. Kiasi kwamba akiota ndoto, akiona maono, awe na hofu. Maana alipoona miganda, ndugu zake walimwambia, yaani sisi tutakutumikia wewe. Alipoona jua na mwezi, mama na baba wanamwambia, yaani wewe, sisi tutakusujudia. Anakwenda kule, anaridhika mtu kumuuza, anaenda kukaa utumwani. Nimesema milango ya baraka yake inafunikwa, anaota ndoto, lakini bado kule gerezani hatoki. Roho ya kukataliwa ina kazi ya kuzuia mibaraka ya mtu. Daniel na wenzake wamepewa vyeo kule, lakini roho ya kukataliwa inawafuatilia, wanaenda kuchongewa, wapelekwe kwenye tanuru la moto. Kama sio Mungu, mwisho wa kazi ya Danieli na mwisho wa maisha ya Danieli ulikuwa umeshafikia mahali pale pale kuzuiwa baraka mpaka na maisha ya mtu yanaharibika. Bwana Yesu apewe sifa. Hizo hapo ni kazi za roho ya kukataliwa, sababu za kufuatiliwa na roho ya kukataliwa. Unaweza kuwa na sababu, hakuna jambo linampata mtu pasipo sababu. Anaweza akawa shetani, wanaweza kuwa watu wengine, mtu anaweza akawa mtu yeye mwenyewe. Sababu za kufuatiliwa dhambi au kurudi nyuma. Dhambi inamkosesha mtu kibali mbele za Mungu, lakini pia dhambi inamfanya mtu awe chukizo mbele za watu. Mtu anakosa kibali wakati mwingine kwa ajili ya dhambi. Sasa baba au mama kila leo anafika ndani ya nyumba, anafungulia teke mlango, anafika amelewa, anafika amejikojolea. Sasa vitu vingine ni dhambi. Kama una kijana ni mvuta bangi, kile kibali kitapatikanaje? Kijana mmoja kwetu anaitwa Amani, alishakuwa Amani Mwehu, yeye akawa mvuta bangi. Siku moja amevuta bangi, akaenda kumbaka mama yake mzazi. Na kwa sababu mama yule alikuwa kikongwe wa miaka mingi, alafu yule kijana alikuwa kijana tu amemaliza form 4 yake vizuri, ana miaka kwenye 20 tu na kidogo. Watu waliposikia kelele Mtoto wake wa kuzaa. Mama yule akachukia, akasema kama nilikuzaa uwe, yani utaendelea yani kuwa mzima, yani kama sikukuzaa utaendelea kuwa mzima, lakini kama nilikuzaa mimi hautakuwa mzima. Kijana yule akawa mweu mpaka leo anaitwa Amani Mweu. Sasa dhambi inaweza ikafanya roho ya kukataliwa ikamwandama mtu. Au ulikuwa umeokoka vizuri, umemwamini Yesu vizuri, una maisha mazuri vizuri, una tabia nzuri kabisa, baadaye unabadilika binti, unakuwa changudoa yule, baadaye unabadilika kijana, unakuwa mlevi tu yule, au unakuwa tu kibaka. Watu hawawezi kuendelea kukufurahia. Kwa hiyo kama tunataka kuishinda roho ya kukataliwa, jambo la kwanza ni hivi, lazima tujichunguze kama kuna kasoro ya dhambi ndani ya maisha, lazima mtu aiache. Lakini roho ya kukataliwa, sababu ya pili ya mtu kufuatiliwa na roho hii, kama mzazi wako alikunenea maneno mabaya ya kukukataa ukiwa tumboni au baada ya kuzaliwa. Ile Waamuzi sura ya 13 mstari wa 12 na Yeremia 23 mstari wa 36, utaona mtu huyo anazungumza, mzazi alizungumza mabaya. Kama mzazi wako alizungumza mabaya wakati wewe ukiwa tumboni, maana yake iko hivi, kuna mtu mwingine anaona mikosi, anaona balaa, anaona bahati mbaya zinamfuata, akijicheki namna hii anaona wala dhambi hana, mbona ana maisha tu mazuri, kwa nini balaa, kwa nini mikosi, mpaka amezeeka. Mwingine amestaafu na kazi, ameshindwa hata na kujenga nyumba. Roho ya kukataliwa imezuia milango ya baraka. Sasa mwingine inawezekana kabisa wakati wa ujauzito wa mama yule umetesa mama yule, huenda ujauzito wa mama yule ulisababisha karibu wewe ufe. Kwa mfano mimi, mama yangu anazaa kaka yangu akamzaa kwa operation. Sasa tunaongelea miaka mingi iliyopita hapo, wala hatuongei miaka 50, tunaongea huko mbele pale. Kaka yangu akazaliwa kwa operation, mimi nikafuata. Miaka mitatu baadaye nikazaliwa kwa operation. Mama huyu akateseka, ikasababisha mpaka baba na mama waachane. Operation za zamani, mama akaoza, akawa ni usaa miaka miwili mingapi, ni shida ya kwa moja. Sasa kama kunatokea vitu vya namna ile, wakati mama huyo anateseka, wakati mama huyo anahangaika, wakati wa baridi mama huyo anahangaika, anakanda mausaa, hawezi kukusahau wewe kwamba mtoto huyu anataka kusababisha mauti yangu. Inawezekana kabisa namna hiyo. Matatizo yale yamekwenda, yalipungua baadaye, lakini mpaka kifo cha mama kuna shida wakati mwingine tumboni ilikuwa haiachi. Sasa inawezekana mama akatamka maneno mabaya kwamba mtoto ndiye aliyesababisha ulemavu. Mama akatamka mabaya kwamba mtoto huyu ndiye amesababisha niachike. Mama akatamka mabaya kwamba mimba hii kwa kweli ni mimba imekuwa ya mateso. Nilimuona mama mmoja alikuwa ameolewa na mpendwa, tabia ya mimba zake ilikuwa akianza tu mimba ya mwezi mmoja ni hoi mpaka siku ya kuzaa, yaani ni wa kugaragara. Roho hii hapa ya kukataliwa, nena maneno mazuri, nenea maneno mazuri watoto wako. Kwa kweli sisi watoto wetu wote tulishawanenea mazuri. Mtoto wetu wa kwanza tulishasema yeye atakuwa profesa. Haleluya! Yeye wa kwanza ni profesa, lakini wa pili mwenyewe alijiita Malkia.